Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kutoa utangulizi huo wa pongezi na salamu, sasa niangalie hoja iliyo mbele yetu ambayo ni kuhusu marekebisho ya sheria mbalimbali zinazoletwa kupitia mswada huu wa marekebisho ya sheria namba 8 mwaka 2019. Mheshimiwa Spika, mswada huu unapendekeza kufanyiwa marekebisho katika sheria 14 ambazo moja ni sheria ya mawakili sura ya 341, sheria ya mfuko wa pembejeo sura ya 401, sheria ya umeme sura namba 131, sheria ya mbolea sura ya 378, sheria ya misitu sura ya 323, sheria ya nyanda za malisho na rasilimali ya vyakula vya mifugo sura ya 180, sheria ya tafsiri ya sheria sura namba 1, sheria ya taasisi za kazi sura ya 300, sheria ya ulinzi wa taifa sura ya 192, sheria ya hifadhi za taifa sura ya 282, sheria ya hifadhi la eneo la Ngorongoro sura ya 284, sheria ya mbegu sura ya 308, sheria ya tasnia ya sukari sura namba 251 na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura ya 283. Mheshimiwa Spika, katika mabadiliko haya ya sheria, hoja kubwa inayosemwa ni kusukuma mabadiliko haya ni kuboresha yale yanayolenga kuziwezesha sheria hizi ziendane na mabadiliko na kutatua changamoto mbalimbali zilizojitokeza wakati wa utekelezaji wake. Ikiwa jambo hili ni kweli, basi kulikuwa na haja ya kuwashirikisha wadau mbalimbali wa sheria hizi ili waweze kutoa maoni yao kuhusu maboresho haya. Uharaka na mabadiliko ya ratiba kuhusu mswada huu unaminya muda na maandalizi kwa wadau mbalimbali kutoa maoni yenye lengo la kuisaidia taifa hili. Mapitio ya vifungu katika mswada na maoni ya kambi rasmi ya upinzani. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani itapitia marekebisho ya vifungu katika sheria zile tu ambazo imeona kuna umuhimu wa kufanya marekebisho. Ya kwanza ni sheria ya mfuko wa pembejeo sura namba 401. Mheshimiwa Spika, mabadiliko yanayopendekezwa katika sheria hii ni pamoja na marekebisho katika kifungu cha pili ambapo inapendekeza kuongeza tafsiri ya msamiati agricultural machinery ndani ya sheria hii, ndani ya agricultural machinery ndani ya sheria hiyo kwa lengo la kutoa tafsiri pana ya msamiati huo kujumuisha nyenzo zote muhimu za kusudiwa na sheria. Aidha, kwa mujibu wa mswada, kifungu cha 7 kinarekebishwa na ili kuainisha wajumbe wa bodi ya wadhamini watakaoteuliwa na waziri. Mheshimiwa Spika, tunapendekeza kuwa kifungu kipya cha 9A kiongezwe ili kuweka utaratibu wa kuomba mikopo katika mfuko wa pembejeo. Aidha, kifungu kipya cha 12A kinapendekezwa kuongezwa ili kuweka utaratibu wa rufaa kwa mtu asiyeridhika na maamuzi ya bodi. Lengo ni kuweka mfumo madhubuti wa kushughulikia malalamiko ya wakulima dhidi ya mfuko wa pembejeo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia mapendekezo ya marekebisho ya sheria hii utagundua kwamba si vifungu vyote vinavyofanyiwa mapendekezo na vifungu vilivyokuwepo katika sheria mama ambavyo vinaondoa kero ya wakulima kwenye pembejeo. Kambi rasmi ya upinzani bungeni inapendekeza kwamba mabadiliko kwenye sheria hii waongeze kifungu cha kuitaka serikali kuhakikisha inatenga 40% ya bajeti ya Wizara ya Kilimo kwa ajili ya pembejeo za kilimo. Aidha, ni muda sasa kupitia marekebisho ya sheria hii kuongeza kifungu kinachotoa adhabu kali kwa watumishi wa serikali wanaotumia madaraka yao vibaya na kuiba pembejeo ambazo zinalenga kuwasaidia wakulima, badala yake zinaishia kuwanufaisha watendaji wa serikali huku wakulima wakikosa pembejeo. Sheria ya umeme sura 131. Sehemu ya 4 ya mswada uliowasilishwa mbele ya bunge lako tukufu unapendekeza marekebisho katika sheria ya umeme kifungu cha 3 cha tafsiri ya misamiati licensee na supply. Vifungu hivi vinarekebishwa kwa lengo la kuboresha tafsiri ya misamiati hiyo na pia kuongeza tafsiri ya misamiati mingine ambayo kwa sasa haijatafsiriwa katika sheria. Kifungu kipya cha 4A kinapendekezwa kuongeza ili kuweka nafasi ya kamishna wa masuala ya umeme na kuainisha mamlaka na majukumu yake. Lengo la marekebisho haya ni kutambua kisheria nafasi na majukumu ya kamishna wa masuala ya umeme kama ilivyo kwa makamishna wengine wa mafuta na madini na ambavyo nafasi na majukumu yao yapo kisheria. Mheshimiwa Spika, swali ambalo kila Mtanzania anapaswa kujiuliza ni ikiwa changamoto ya taifa hili kwenye sekta ya umeme ni kukosekana kwa kamishna ya umeme au ni changamoto za uzalishaji na usambazaji wa umeme hapa nchini. Ni muhimu kutafakari jambo hili kwa kina, kwa vile inaonekana kama tukishapata kamishna kama mapendekezo ya sheria yalivyo, changamoto za umeme hapa nchini zitakuwa zimefika kikomo, jambo ambalo si kweli.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 18 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 28 kifungu kidogo cha 8 cha sheria ya umeme kwa lengo la kuwezesha mteja kurudishiwa gharama na mtoa huduma ambazo mteja amegharamia wakati wa kuunganishiwa umeme. Mheshimiwa Spika, hoja yetu ya msingi katika kifungu hiki ni namna gani mteja ataweza kurejeshewa gharama ambazo ametumia katika kuunganishiwa huduma ya umeme. Ni kwa nini sheria isimpatie jukumu hilo mtoa huduma ya kuwaunganishia wateja huduma bila kuwataka wapata huduma kulipia gharama husika kwa kisingizio cha kurejeshewa gharama hizo? Changamoto ya kifungu hiki iko katika kanuni ambazo sasa zitatungwa ili kuleta utekelezaji huo. Kambi rasmi ya upinzani bungeni ina wasiwasi kwamba huenda aliyewahi kutokea kwenye utungwaji wa kanuni ikiwemo la sakata la kikokotoo likajirudia, hivyo kutoleta tija kwa mpata huduma ya umeme. Mheshimiwa Spika, ikiwa kwa mfano hadi sasa yako madai ya marejesho ya VAT returns ambazo kwa taarifa za kambi rasmi ya upinzani bungeni zinaonyesha serikali bado inadaiwa na wafanyabiashara na hadi sasa wengi hawajalipwa. Uhalali wa kusema wananchi watakaounganishiwa umeme watarejeshewa gharama zao unatoka wapi? Ni maoni ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kwamba gharama za kuunganishiwa huduma ya umeme zitolewe na kugharamikiwa na mtoa huduma ya umeme. Wajibu wa mwananchi na mpata huduma iwe ni kulipia huduma hiyo, lakini gharama za miundombinu ya nishati ya umeme liwe la mtoa huduma. Mheshimiwa Spika, kifungu kipya cha 48A kinaongezwa kwa lengo la kubainisha adhabu ya jumla kwa makosa ambayo adhabu yake haikuainishwa mahsusi katika sheria. Hata hivyo, kiwango cha adhabu kinaonekana kuwa ni kikubwa na hakiakisi uhalisia na madhumuni ya dhana nzima ya adhabu. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 27 cha mswada kinarekebisha sheria mama kwa kuongeza kifungu kipya cha 48A ambacho kinahusu adhabu kwa makosa yasiyokuwa na adhabu. Kifungu hicho kinasomeka kama ifuatavyo. The Principal Act is amended by adding immediately after section 48 the following. General penalty. 48A. A person convicted of an offense under this act for which no specific penalty is expressly provided shall upon conviction be liable to a fine of not less than 3 million but not exceeding 10 million shillings. And in the case of continuing offense, to a fine not exceeding 1 million shillings for every day which the offense continues after the conviction. Mheshimiwa Spika, kwa mustakabali mwema wa uendeshaji wa sekta ya umeme, ni muhimu sana sheria hii ikaweka adhabu ambazo zinatekelezeka. Mapendekezo haya ambayo yanalenga kutoza adhabu ya shilingi milioni 1 kwa kila siku ni mapendekezo ambayo yanakwenda kinyume na dhana nzima ya adhabu kwa binadamu. Hata hivyo, ni jambo la kushangaza kwa sababu inaonekana tunatunga sheria ambazo hata sisi wenyewe humu ndani hakuna uhakika kama tunaweza kulipa adhabu hii ambayo inapendekezwa na sheria. Mheshimiwa Spika, kambi rasmi ya upinzani bungeni kwa kipindi cha miaka 5 sasa imekuwa inaishauri serikali mambo mengi yanayohusu sekta ya umeme hapa nchini ambayo tulitarajia sasa kuyaona hata yakijitokeza katika mabadiliko ya sheria ya umeme. Mabadiliko haya yangeboresha huduma hii na hivyo kuacha chachu ya maendeleo kwa wananchi. Baadhi ya matarajio yetu yalikuwa ni sheria kufanyiwa marekebisho katika nyanja zifuatazo. Mosi, kwamba sheria ingefanya maboresho katika shirika la umeme nchini, yani TANESCO, na kuligawa kama ambavyo tumekuwa tukipendekeza. Hoja hii inatokana na ukweli kwamba huwezi kufanya marekebisho ya sheria ya umeme bila kuathiri shirika lenye dhamana ya umeme hapa nchini na ufanisi wake. Pili, sheria kuainisha bei za umeme zinazopitishwa na EWURA kuzingatia gharama halisi zinazotumiwa na TANESCO kuzalisha umeme au kununua kutoka kwa makampuni binafsi ya uzalishaji wa umeme kuliko hali ilivyo sasa, kwa kuwa shirika linaonekana kuendeshwa kwa kuficha ukweli kuliko uhalisia ambao hauwekwi wazi. Tatu, kwa kuwa miongoni mwa majukumu ya shirika hili ni pamoja na kufua na kuimarisha mitambo ya umeme ya shirika, kununua kutoka kwa wazalishaji binafsi na nchi jirani, basi kambi rasmi ya upinzani bungeni inaitaka serikali kuhakikisha manunuzi ya umeme kutoka kwenye makampuni binafsi ya uzalishaji wa umeme yanafanyika kwa uwazi na ushindani kama inavyotakiwa na sheria ya manunuzi ili kuwezesha TANESCO kununua umeme kwa bei nafuu. Nne, ili kuhakikisha shirika linatimiza jukumu lake la kuwekeza kwenye miradi mipya ya uzalishaji, usafirishaji, usambazaji na kufanya utafiti za vyanzo mbalimbali vya nishati ya umeme kama vile nguvu za maji, yani hydropower, gesi asilia, makaa ya mawe, jua na upepo. Serikali iliwezesha shirika la umeme TANESCO ili liweze kuwekeza kwenye uzalishaji wa umeme wa bei nafuu, hivyo kusaidia kuepukana na utaratibu wa kununua kutoka vyanzo vya gharama kubwa. Sheria ya mbolea sura 378. Mheshimiwa Spika, Mapendekezo yaliyopendekezwa katika mswada huu ni pamoja na kifungu cha 4 kinachorekebisha ili kupanua wigo wa majukumu ya mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania na kuainisha mfumo bora wa uingizaji wa mbolea nchini na usafirishaji wa mbolea nje ya nchi. Lengo la marekebisho haya ni kuboresha usimamizi na udhibiti wa mbolea inayoingizwa nchini au kusafirishwa nje ya nchi. Mheshimiwa Spika, pamoja na maboresho yanayolengwa udhibiti wa mbolea inayoingizwa na kusafirishwa nje ya nchi, ni rai yetu kwamba sheria ya mbolea ingeboreshwa zaidi ili kuwawezesha wazalishaji na waingizaji wa mbolea hapa nchini kupata msamaha wa kodi ili mbolea ipatikane kwa urahisi. Mheshimiwa Spika, kwa mfano kifungu cha 40 kinarekebishwa ili kuongeza katika orodha ya makosa ya vitendo vya kuuza mbolea kwa bei juu kuliko bei elekezi na kuuza mbolea katika mifuko ya wazi kinyume na matakwa ya sheria hiyo. Pamoja na dhamira hiyo ya kuhakikisha kila mtu anazingatia bei elekezi na mbolea kuuzwa kwa kuzingatia sheria, hivyo kumlinda mteja. Kifungu hicho pia kinarekebishwa ili kuhuisha adhabu ya makosa mbalimbali nchini. Ni ushauri wa kambi rasmi ya upinzani kwamba sheria hii ihakikishe inafanya maboresho ya sheria katika mapana yake ili kuhakikisha wakulima wanapata ruzuku ya mbolea na kuchochea uzalishaji, kwa kuwa Tanzania ina wakulima wengi kuliko kundi lingine lolote. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 40 kifungu A kilichorekebishwa ili kuweka masharti ya kuwasilisha taarifa kwa mkurugenzi wa mashtaka pale ambapo mamlaka itafilisha makosa chini ya sheria hiyo. Hata hivyo, kifungu hiki hakisemi lengo la taarifa hilo, na ikiwa sasa chini ya sheria hiyo mkurugenzi wa mashtaka anageuka kuwa mamlaka ya kupokea taarifa au anapaswa kupata taarifa kwa maana ya kuchukua hatua. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, kwa kuhitimisha ni kwamba kambi rasmi ya upinzani inatoa rai kwa waheshimiwa wabunge na bunge hili tuangalie kwa tafakuri pana marekebisho ya sheria zinazoletwa na serikali ili kupata ridhaa ya kuwa sheria. Mheshimiwa Spika, ni ukweli kwamba mambo mengi ambayo yanakuwa na hila mara nyingi yanaletwa kupitia miswada hii ya marekebisho ya sheria mbalimbali. Na kwani njia hizi ni uhakika kwamba kamati za kisekta na kwa baadhi ya sheria zinazokuwa zinafanyiwa marekebisho hazipati nafasi kujadili kwa kina marekebisho husika. Jambo hili linafifisha tafakuri ya kina kuhusu marekebisho yanayokuwa yanaletwa na wizara na sekta husika. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.